Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na kuzingatia kwenye Surat Fatir na tupo kwenye aya ya 5 ndio tumezungumza katika darasa lililopita, na tukasimama kwenye wakfa hapa ya kuzingatia swala zima la ghururi kama ilivyokuja katika aya hii ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Tumeona katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anatuambia ahadi zake ni za haki, na basi msipumbazwe au msighururishwe na dunia wala msighururishwe na wale ambao wenye kughururisha. Kwa hivyo tukaona hapa kwamba ghururi zinatokea kwa aina mbili. Ghururi wa zile shahawati za dunia zilizokuwepo, mapambo ya dunia yale yanayowababaisha watu. Alafu vile vile ghururi iko kwa shetani. Hizo ni hali mbili. Sawa. Mapambo ya dunia, shahawati, ladha zile mtu ambazo anaziona anataka kuzipapia chungu nzima, na hizi zinaweza kumpelekea ghururi. Alafu vile vile shetani. Na aya ya 6 inatubainishia hilo vile vile kwamba shetani, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu adu, kwamba shetani ni adui wenu, basi mfanyeni kwamba ni adui. Yeye ni adui na mchukulie kwa nini? Kwa ni adui. Hiyo ndio kitu muhimu. Adui baada ya kufanya adui na ufanye nini? Fanye adui. Hakuna kumpendelea. Damu ikishakuwa ni adui na yeye ni adui. Binadamu akifanya uadui moja kwa moja nini amfanyia uadui? Sawa. Akiwa atakuwa anastahiki lakini haki zake Mwalimu Bakari kwa adui lakini anastahiki haki. Kuna vitu wake inabidi avipate. Itabidi mfano mtu sio Muislamu anaishi katika jamii ya Kiislamu, au sivyo? Ana nini? Anazo haki zake. Anapaswa kupewa japo sio Muislamu, au sio? Hujatakiwa kwamba wewe mnyang'anye. Utakuwa mnyang'anye. Humpendelei lakini kwenye haki anastahili. Sasa ana mtu ambao mzee wake sio Muislamu mfano, au sivyo? Sio Muislamu mzee wake. Utapaswa utabidi mtenge. Mtenge. Utampa haki ya uzee kwamba ni mzee. Lakini akikamata silaha iko kwenye vita, tofani? Unakwenda naye. Neno zuri kabisa. Unakwenda naye. Tumefahamiana? Ndio maana watu katika jihad walipokutana na wazee wao wakawa wanawatafuta. Sawa, anamtafuta, anamjua yupo, basi anamtafuta yeye ndo amwahi. Asije akamboa akafanya nini? Wakisia kama labda watu wakafikiri kwamba kamsamehe mzee wake, anataka amwahi yeye aende naye. Kuna tofauti. Lakini katika haki umemkamata mfano mateka, sawa, wa vita, hutaki kumfanyia muamala kwa nini? Muamala mbovu, kwa sababu tayari ana haki yake kama nini? Kama ni mateka katika Uislamu. Sawa? Kwa sababu mateka ni mtu ambaye hana nini tena? Hana power, hana nguvu. Kishasalimika. Kishajisalimisha kwako.
Hivyo ukikamata hutakiwi wewe tena kumpiga ukamgaragaza na nini. Unatakiwa kufanyiwa haki hapa, apewe ile haki ambayo anastahili, alqist. Barakallah. Nafikiri tumepata nzuri. Hatutaki kuzungumza hayo kwanza kwa sababu tuna nukta yetu hatujazimaliza. Hiyo inakuwa katika swala nyingine, na katika Suratul Mumtahina ina masomo mengi swala hilo la nani awe waliwe uwe kiasi gani. Tufahamia jamaa, lakini kwa ujumla ni hiyo. Tukiendelea kutizama jana tulitizama maana ya ghururi na tukazingatia vile baadhi ya sababu tumezitaja kama sababu tano za msingi ambazo zinaweza zikapelekea nini? Zikapelekea mtu kughururika. Au sivyo? Sababu tano tumezungumza. Kuogopa watu, wakati mwingine tumesema kama kuogopa watu kukutenga, mafanikio makubwa. Sawa? Mafanikio makubwa yenye kuambatana na majivuno. Sawa? Kufanya jambo wewe lakini kubwa likakupelekea wewe kwanza kujivuna, basi inapelekea na ile vile nini? Ghurur, kama mie ndo kila kitu, kama wakombozi wale wa miji au watu wanaoteka miji ya watu kwenye vita. Kila anapoona kafanikisha anapanda ghururi, anazidi kuona nini, anahitajia na ardhi nyingine, atoshelezeki na pale, anaona tap wote, mpaka wakati mwingine anaingia katika maafa, anaangamiza wenzake, jeshi analiangamiza kwa sababu ya nini? Ghururi ambayo imempanda. Na ndio tumeona mfano kina Napoleon Bonaparte na wengine, kina Hitler, walipoona wanafanikisha kwenda mbele, wakaenda mpaka pahala wakanini, fika pahala wakakwama, wakaliingiza jeshi, wakaingiza watu katika maafa. Sawa, wakajikuta wanapigwa kama watoto, sababu hawakusikiliza hata ushauri wa wenzao kwamba jamaa panatosha hapa, hali ya hewa huko pengine hatujazoea baridi kali mno kuliko kwetu sisi huko. Sawa, pengine na watu katika miji wametoka, wamewachia wao, kwa hivyo wakajikuta hawana nini, hawana katika mji, watu wote wamekimbia, au si watu wanaomba jamaa, hawa watu hawezi kupambana nao, kwa hivyo tuhame, kama watu wote wakahama, wakaingia miji mingine, kwa wakaingia katika ardhi ambayo haina nini baadaye, haina chochote, unahitajia msaada ya kula, unahitajia nguo, unahitajia nini kwa ajili ya baridi. Ulikuta wao wakajikuta wako peke yao hawana kitu, teje misaada sanga, kwa warudi. Sasa hapo kurudi ndio ipo kwa kazi sasa. Ushakuwa unaelekea nyuma na mwenzio anaona hapa ndio nini, ndio fursa pekee, ndio wakapigwa sasa Urusi pale. Sawa jamaa, kwa hivyo hiyo ndio ghururi. Na ndio tunaona sasa vile vile endelea hivyo hivyo. Peleka watu mataifa makubwa kuingia katika vita vikubwa ni ghururi. Sawa, na kuingia Urusi katika teke miji yote ile ya Midiesha ile miji mbalimbali ni ghururi. Unajua kwamba ana nini? Ana uwezo kwa kila kitu na maslaha na kaza. Sawa, na kishashinda huko kwingine. Kwa anajikuta pale baadaye amekwama. Wamarekani walipoingia, Urusi walipoingia Afghanistan vile vile ni ghururi. Wakadharau Afghanistan wako kwamba hawana chochote na nini. Ikapelekea ghururi kubwa, kapigana, ikawatia hasara kubwa watu mpaka mwisho kaondoka dhalilina kabisa, madhalili. Marekani vile vile wameingia wao walipotoka Urusi wakaingia Afghanistan, wakaona wao ndio wenye nini, ndio mabingwa zaidi kuliko wenzao, au sivyo? Kana hawajui sisi tuna nini silaha kubwa zaidi, sisi taifa ndogo, taifa kubwa. Wakaingia miaka chunguza miaka 20, si miaka mingapi, au sio? Mwisho wametoka vipi tena? Wametoka vibaya zaidi, wamekimbia hasa. Maki wao wako mbali, angalau wenyewe Warusi wao wamefanya nini? Sasa tunapula out kidogo kidogo kwa sababu ana mipaka, au sivyo? Lakini wewe ulikuwa una mpaka, ndio tumeona ile kuondoka kwa Warusi kwa Wamarekani, wameondoka vipi? Sura mbaya.
Tunakimbia airport tunaacha, au sivyo? Yote ni zile ni sababu katika za ghururi ambazo zinapelekea. Kwa hivyo hizo ndio tulizungumza, na nukta nyingine kutafuta mashuhuri vile vile tumeona alama ni zipi alama za ghururi. Hii ndio ilikuwa darasa yetu ya leo. Tuangalie baadhi ya alama za ghururi. Vitu gani unaweza ukaviona katika nafsi yako au katika jamii zikupelekea kuona kwamba hapa pana ghururi. Sawa? Yaani watu wanaanza kujisahau. Sawa? Na hivi vitu vinaweza vikakutokezea wewe au kutokezea watu wengine katika jamii. Sifikiri kwamba labda ni vya mtu maalum. Sawa jamaa? Kwa hivyo katika kitu kimoja, alama mwanzo, kwanza kushindwa kuheshimu watu. Ukimwona mtu hana heshima wa watu, yani hafanyi ihtiramu kwa watu, hawapi watu, basi jua huyo mtu anaanza ana alama moja ya nini? Alama moja ya ghururi inaanza kutembea tembea kwake. Sawa? Unakuwa una ihtiramu za watu. Watu maana unaona silote chochote tu, maana unaona mkubwa wako umheshimu, mdogo vile vile humpi nafasi yake. Sawa? Hii ni alama moja nini? Alama moja ya ghururi. Alama nyingine ya ghururi ni kudharau rai za watu wengine. Sawa jamaa? Ghururi moja katika alama yake nyingine ni mtu kudharau rai. Kule una heshima, hapa unadharau vile vile nini? Rai. Yaani watu wote wewe unakuwa hawana rai, wewe ndio mwenye rai zote. Au kama nyingine wewe ndio mwenye akili kuliko watu wote. Pengine pana jalsa ya watu 50 hapa. Kweli watu 50 wote wao hawana akili kuliko wewe mtu mmoja peke yake? Inawezekana? Ati Mwalimu Hussein, inawezekana hiyo? Japo kidogo mwingine atakuwa na nini? Yupo na rai nyingine. Sawa. Sasa unatakiwa unaheshimu mtu rai za watu wengine. Hata kama pana mtoto. Hata kama pana mtoto, basi vile vile heshimu rai yake. Pengine mtoto anaweza akasema kitu kikawa kina maana zaidi kuliko kwenye watu wazima. Pengine kakiona pahala wazi kimetokezea akasema, au sivyo? Nazungumza pengine vipi tutalinda hapa wizi, nyinyi mkasema mkaja na rai zenu, lakini mtoto akasema lakini mwizi anapita pale. Kama ona siku moja mtu mwizi kapeja. Baba mimi nimeona pa mwizi, nimesema kote huko tulinde huko na nini. Baba mimi nimeona mwizi kapita pale. Oi, nyamaza wewe. Mbele watu wazima unasema nini? Ala. Macha aseme. Au sivyo? Kaona yeye kitu kikubwa. Tafiti tumepata jamani. Kwa hivyo heshimu rai za watu. Wasikilize wengine vile vile katika nini wanazungumza watu. Ni swala muhimu kabisa. Na katika tatizo kubwa hilo katika sehemu zetu za kazi au viongozi wetu au nini au sisi hata sisi wenyewe nyumbani ni hilo kwamba hatukubali rai za nini. Mtu akishakujua na yeye kwamba ndo bigi basi hakubali rai za wadogo, hakubali. Chake kama tena mtu ana kama ndio sasa hivi kasoma ma degree tena makubwa makubwa, profesa na nini ndo kabisa Sheikh Omar anapata tabu hapo tena. Hata yeye na nadharia zake kwa za first degree, na bosi wake yeye ana PhD 3, atakusikiliza? Utapata tabu kwanza. Kama ana ghururi atapata tabu. Au sivyo? Bado tunapata tabu. Kwa hivyo hii rai, kuheshimu rai ya wengine ni swala muhimu. Kwa hivyo chukua rai, mashura kwa yoyote alikuwa anastahili. Sasa baadaye wewe utachambua ipi katika ile yenye uzito, hilo ndio swala. Si kwamba zote utazichukua utazibeba zote. Utachukua ile ambayo ina nini? Ipo madhubuti zaidi, utakwenda nayo. Ndio inavyo. Na zile nyingine unaziweka kama ni akiba, kwa sababu unaweza inakusaidia wakati mwingine jamaa. Sawa jamaa. Kuna vitu vingine rai inaweza ikatolewa rai nyingi, nyingine ikawa zina moja kwa moja zinahitajika. Nyingine hizi zinawekwa kama nini? Katika benki ya maalumati tunasema.
Siku moja inakuja tatizo kama ile tena mnaanza kunalizama upya. Siku zetu ilikuja rai hizi, au sio? Leo mnazizama. Rai yetu hatukufanya, mnafanya nayo. Inakusaidieni. Hakuna rai mbovu jamani. Au kuna rai mbaya? Labda hiyo imekusudiwa shari mapema, lakini kama kuna watu kweli wako na ikhlasi, hakuna rai mbovu. Zote rai zinakuwa zina uzito wake. Sawa. Kwa hiyo ukiona watu wanadharau rai za wenzao, kujua hapa pana ghururi inaingia. Na ndio ilivyokuwa katika Qur'ani, ukiangalia kina mfano wa Firauni ndio hivyo. Wazi kabisa. Firauni kimpelekea nini? Kufanya yote alikuwa kiburi. Kwa hivyo na hii tukumbusha nukta nzuri amesema hapa kwamba ghururi inapelekea kwenye kiburi. Au ghururi na kiburi ni vitu mtu na ndugu yake tunasema. Sawa, shukrani amesema. Kiburi na ghururi nini? Ni mtu na ndugu yake anakwenda hapa. Penye ghururi pana kiburi, na penye kiburi pana nini? Pana ghururi. Sawa. Kukosa kukubali kosa. Yaani kwa maana hiyo kutokubali kosa lako. Sawa. Mtu kwa yeye anaishi lakini hakubali makosa yake. Makosa yake kila kati anatolea sababu. Hili si kosa, nyinyi hapa mkufahamu hivi, yani yeye anatolea nini? Anatolea sababu kwamba ile kosa lake lionekane kwamba bado nini? Ni kwamba ni sahihi vile alivyofanya yeye. Jamaa basi hamuoni, huoni basi. Na wapo watu wana tabia hizo jamaa. Sawa jamaa. Wako watu wana tabia hizo. Hakubali hata siku moja kama kafanya kosa. Siku zote yeye yuko nini? Yuko sahihi yeye tu daima abadan, yeye hana sahihi. Kiburi hichi. Mtume sasa ametuambia kul bani adam khata. Mtume sasa ametuambia yeye mwenyewe katuwekea msingi kwamba kila mmoja anakosea. Na mbora kukosea ni yule mwenye kurudi akikosea. Au sio? Kulu bani adam khata. Hata muone mtu hodari vipi. Ndio maana Mtume sasa akaambia mimi na hata nikikuhukumieni na kuhukumieni kwa yale ambayo dhahiri. Kwa hivyo mtu asije akafanya ghushi akanipeleka rongi katika kutoa hukumu. Sawa? Umefahamu jamaa? Ukamkosesha mtu katika rai. Sawa. Na laiti inge watu hawakosei, Allah angeleta malaika akatubadilisha sisi, akaleta wengine. Sawa, ingekuwa watu wale kwa sote tulipo hatukosei, basi Allah angeondosha akaleta viumbe vingine vikosee afu avisamehe. Kwa kosa lipo kwa wanadamu. Unaweza wakati mwingine kwa umekwenda katika vita ukatumia plan is wrong, mpango sio. Ukajikuta hapo unafanya nini? Unaleta maafa kwa askari wako, au sivyo? Utabaki hivyo hivyo na unahalalisha kwamba njia plan iliyotumia ndio. La, lazima urudi nyuma, urejeshe watu kwanza askari. Utizame kuna tatizo gani hapa? Kwa nini tumeshindwa kumshambulia adui? Pana kosa gani? Au sio? Sio wewe unabakisha pale pale, unapeleka kikosi hivyo hivyo. Unaleta maangamizo watu. Utahukumiwa katika koti ya mahakama ya kiaskari. Au sio? Utakuwa kwanza ufanye nini? Urudi nyuma uangalie. Ndio inavyokuwa. Unakosea watu katika mambo chungu nzima huko. Lakini warudi tu. Tunaona hata serikali zinakosea wakati mwingine. Lakini zinafanya nini? Kama kuna watu wema wazuri wanarudi nyuma, wanaangalia swala pale, pale tulikwenda mchomo pale. Wanarudi nyuma kiwatengeneza, wanasaisha. Au haiwezekani? Inawezekana kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu hataki kukubali kosa, jua kuna tatizo kubwa. Na atatafuta ile sababu za kuhalalisha kosa lake. Sawa? Vile vile kudharau watu dhaifu. Kudharau watu dhaifu. Mpaka unaona watu hawana chochote. Hii inaingia na maana nyingine, sifa mbili pamoja hizi zinakwenda Vyema wakati mwingine kwa pamoja, kudharau adui wako, kudharau dhaifu na kudharau adui wako. Hivi zikienda pamoja ndio inakuwa raha. Kudharau watu dhaifu na kudharau adui wako. Yaani watu unaona watu wepesi wepesi kila wakati, hawana kitu, malofa. Wanajuaje hawa? Si watu wakandamizwa, watu mfano. Hawana ana lolote hawa. Hawana mawazo, hawana kitu, hawana madhaifu, hawana pengine, hawana hata njia nzuri za uchumi, hawana silaha, hawana hivi, hawana teknolojia, eh? Hawana umaarufu. Sawa jamaa, kwa hivyo wewe unadharau. Kama ni adui wako tena ndio unamdharau kabisa. Ushamwona dhaifu alafu unamdharau. Hii ni ghururi kubwa na ni mbaya, katika athari zake ni kubwa mno. Sawa. Mfano huu mzuri kabisa tunaona leo Palestina, mfano mzuri. Mayahudi daima wanaona Palestina nini? Ni dhaifu. Kwanza wanaona wao ni dhaifu, alafu wanaona adui hana nini? Hana lake. Si tuna madababa, mavifaro, merkava ziko madhubuti kabisa katika vifaro vikubwa duniani, viko daraja ya mwanzo, au sio? Tuna ndege, tuna mizinga inatoka masafa ya mbali, teknolojia yanaelekezwa yenye tunaita dhakia, mengine yanakwenda palipokusudiwa pale, hayapotezi malengo yake, shabaha zake, au sio? Tuna Iron Dome, zile hifadhi za kuzuia mizinga maroketi yanavyokuja, kila kitu. Tuna jeshi kubwa, jeshi la mtu mmoja, askari mmoja anabeba zaidi ya kilo 30. Wanasema askari mmoja nchi kubwa kubwa anabeba vitu vingi, hafiki kilo 30. Eh? Zaidi mpaka kilo 40 mtu askari mmoja tu. Angalia mizigo ya askari katika nchi kubwa ambayo kama Amerika, Israeli na nchi nyingine, Urusi, askari mmoja China, mtazame mizigo yake aliyoibeba. Sawa, pengine ana bunduki nini? Pengine ana bunduki tatu. Au sivyo? Aina hii na aina nyingine, na ana bastola, au sivyo? Buti yake angalie uzito wake. Au sio? Angalia bado ile vizibao vile vya kuzuia risasi ile anti bullet. Sawa? Bado mzigo mwingine wa nini? Hilo rasket hilo sasa, hilo lenye vitu vifaa vya kula na nini,
Risasi ya akiba.
kila kitu. Sawa. Unamuona askari anakwenda, unamuhisi kama kabeba nini? Kabeba mzigo mkubwa. Sasa unakuja kwa Palestina pengine kavaa chachacha. Eh? Kavaa fulana
Akapiga haga tu.
hata ukapiga kihagali chake. Fulana ya kawaida, hana hata ana nini? Hana jacket la kuzuia, viatu raba zile zile au raba. Hana mzigo mgongoni. Bunduki yake Kalashnikov kwa shatoka kwa nini? Ile ya mwanzo ya Urusi. Shatoka hata tena watu sasa nini? Shatoka kwenye matumizi tena, shawekwa pembeni. Maana Kalashnikov ishazaliwa nini? Imezaliwa nyingi baada ya Kalashnikov ile ya mwanzo, au sio? Kungu zima zipo mbele yake, kuna MK4 nini sijui 14 na nini, zote zimezaliwa baada uzi machine gun zile za Waisraeli.
Angalia sasa wewe hapa hapajajenga ghururi. Ndio maana anakuja Yahudi anaingia Palestina, anaingia pote, anakamata bomba lake, jamaa haya tokeni watu mtaa huu, anataka wote watoke wasimame kwenda kwa uwanja fulani, au sio? Anawatangazia ghururi, wanatoka watu wa Palestina wanatoka, wanafanya nini nyumba zile baada ya kutoka watu? Wanapiga mizinga kwa sababu watu wamewadharau, wanaona wadhaifu, wanaona hawana nini. Sasa kumbe ile nini hatari yake sasa? Nini hatari yake? Hawa wanaona dhaifu, kuna wakati na wao watakuwa na nini? Watajijengea nguvu. Wakijengea nguvu sasa hapo na ndio kilichotokezea sasa. Kofi limekuwa nini kwa Mayahudi? Kubwa mno walopigwa. Anatuonea, anatufanya hii. Bado nyewe kupiga kote nyewe ndio mnaonewa. Mwisho unapoteza akili katika dharau na kujifanya wewe unaona watu dhaifu na unadharau watu adui wako. Akija akikufanya kitendo utapoteza nini? Mwelekeo, kwa sababu anakutoa katika nini jamaa? Katika ile akili mwake anakupoteza, na huwezi kuamini. Kwa hivyo utafanya vitu ovyo ovyo. Ndio kama ndio waliofanya kwenda kwa watu 12,000, watoto, wanawake, watu walio, unaona 12,000 watu ni majeruhi na wale wao chungu nzima. Kwa nini? Kwa sababu imetokana na hizi ghururi ambayo walikuwa nayo, kwamba unapoteza mwelekeo. Nafikiri tumefahamu jamaa hapo. Kwa hivyo vile vile katika nukta nyingine, kutokubali udhaifu wako. Unasema kutokubali kosa, na hapa kutokubali kwamba nini? Dhaifu, sawa? Mwingine hujikubali kwamba mimi dhaifu, unapaswa kufanya cha, unajua kwamba wewe saa zote wewe ni madhubuti. Tumalizie vipengele viwili vitatu hapa, au itakuwa vya mwisho kwa darasa ya leo, na muda wetu utakuwa tayari ushafika. Asiyekukubali kwa rai au kwa lolote anakuwa ni adui wako. Katika alama nyingine za muhimu za ghurur, kwamba mtu hakukubali wewe, anakukataza, anakukataa katika, anakukatalia fikra yako fulani, jambo au jambo jingine lolote, basi anageuka. Kwa nini? Kwa nini napingwa? Sawa? Kwa hivyo unataka watu wote ima wawe pamoja nami au wawe nini? Maadui wangu. Sio Bush, hamkumwona Bush alipokuwa alipotaka kuingia Iraq, au baada kupigwa wao kule kwapi Septemba 11 na akaamua kuingia wapi Afghanistan, au sio? Alikuwa hayuko pamoja nasi, basi nini yani? Ni adui wetu. Hii watu naona rai zao hawaoni, hawachambui. Wapi watu wakachambua kwa nini imetokezea haya. Kwa hivyo wewe, hiyo ni katika ghururi kubwa mno. Na ndo mataifa yale makubwa ndio wanatumia hizo. Ima mwe pamoja na mimi au wewe niwe uadui wangu. Ulazimishe uadui kwa watu. Lazima watu wakufuate wewe tu, kwa sababu wewe ndio nini? Ndio mkuu, unachosema wewe chote ni ndio ndicho. Japo unageuza, kwa sababu watu wa ghururi saa zote wanakuwa ni waongo. Sawa, wakabirua mambo chungu nzima, lakini wanataka hivyo hivyo nyinyi mwafuate watu. Kama Firauni mfano mzuri tunapata. Firauni kapeleka watu mpaka akawaambia nini? Ana rabbukumul ala. Na watu wanataka wafanye nini? Wakubali kwamba anta rabbuna al-ala. Au na aliyekataa kwamba Firauni yeye ndio Mola anafanya nini? Atapata kisago. Sawa? Musa anakuja anataka kuwakomboa watu katika fikra hizo mbovu na nini. Firauni anafanya nini? Anatembeza kichapo mpaka watu wanamkatalia fikra zake, wanahama. Basi sisi tunahama, lazima mkae hapa mnikubali kwamba mimi rabbuna ndio rabbukumul ala, au sio?
Tunatoka basi pia anawafuata. Au sio? Firauni maka anahama, Musa anahama na Bani Israeli bado anawafuata. Ghururi inamchukua, anawafuata mpaka anafika kuangamizwa. Ndio inafuta ghururi, anataka kufuta ghururi yake. Inafutwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anafutiwa kwamba wewe huna lolote. Na alipoona udhaifu wake alifanya Alipoona udhaifu wake mwisho Firauni alifanya jambo. Amekuja na anataka kuamini. Amantu bi rabbi Musa wa Harun ambalan. Wakasaita. Sasa hivi tena shekhe, ulikuwa wapi muda wote? Sababu tumeona hatari ya ghururi. Kikufunikia mambo mwisho ndio unajishtukiza, maana basi tena. Tazama ilipopeleka ghururi. Kwa hivyo kuwa na muamala mbaya na wenzio sababu vile vile, yani huna muamala mzuri na watu saa zote ni alama ya ghururi. Unaishi wewe kama jirani mitaani, una nini? Hujulikani saa ngapi uko wapi, una usuba na mtu. Unaishi wewe kinini? Kipekee peke yako, unasema kizungu na nini? Yani ghururi wazi machukua vina wazi wasaidizi. Ndio unavyoishi vile. Huna wewe, huna watu. Huna watu sawa, wakikuona hawajakuona siku mbili wanakuuliza, "Hii wewe huna hivyo. Kuonekana kwako na kutokuonekana kwako ni nini?" Sawa sawa. Au si kweli? Hao mna watu wenye ghururi kama hizo. Lakini hapa leo ukiwa hapa Amsela hapa Mwalimu Haja tukumuona siku mbili tunamuuliza Amsela jirani yako yuko wapi? Mbona tumuone hapa? Akampelekea salamu basi Mwalimu Haji kajikaza aje darasa, aje msikitini aonekane, angalau pia apate kusali na aonekane na watu na matatizo yake kajika, hii kumbe watu wanaanza kuniuliza sijakafikiri nauma sana. Au sio? Kaja tumemuona hapo tukamsalimia na nini. Siku ya pili kaja hakuweza tena, kabaki nyumbani. No, ndio anapokaa watu. Lakini wewe huna nini? Una muamala wote. Muda kabisa. Kwa hivyo hii ni katika ghururi kubwa. Mwisho kabisa, mahusiano mabaya daima. Unapenda, anakuwa mwenye ghururi anapenda kuwa peke yake kama tulivyosema yeye. Muamala mbaya na afu vile kuwa huna mahusiano na mengine. Hizo ndio nukta mbili za mwisho za kumalizia. Sawa, kwamba wewe unakuwa muamala wako mbaya alafu huna mahusiano na watu. Unafahamu jamaa? Kwa hivyo hizi ni, ukiona vitu kama hivi, hizi ni katika alamati za ghurur. Inshallah tutakuwa tumemaliza hapo, muda wetu umemaliza. Tutakuja kuendelea inshallah na vipengele vingine kuangalia vile vile. Kabla tujaenda katika aya nyingine, kuna vitu muhimu, hasara za ghururi na vile vile vipi tunaweza tukatibu ghururi katika nafsi zetu. Hii ndio inshallah tutamalizia katika darasa yetu ya kesho kwa kutoka katika aya hii ya 5. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu khair. Kuna ziada yote?